Really good.
Pembe Flour is an award-winning brand that has remained consistent in its quality over the years. It's the #1 choice of flour for many households over the decades. Our mission is to remain at the top so you enjoy the satisfaction of consistency when choosing Pembe Flour for your cooking and baking needs. Get your packet today in all leading supermarkets and outlets. Pembe ni always poor.
The county government of Kajiado, with the approval of His Excellency Joseph Ole Lenku, would like to notify all landowners in Kajiado County to take advantage of the ongoing 100% waiver on outstanding land rates penalties, which will end on 15 September 2020. The county government will institute the necessary measures to recover all unpaid rates and penalties. Payments should be made through the respective sub-county offices or through a banker's check or direct transfers.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Babe, nakwambia hii time ya Covid watu wanaumia.
Kumefanyika nini? Watu wako na stress, watu wame lose job, watoto wako nyumbani wajaenda shule, watu wako na kama inatafuta Junior na Ladasha ni wapatiane for 6 months.
Mko aje? Karibuni, come, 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 come.
But kama kuna watu wako na story, I think ni wewe hata in a nutshell tu ni kuipick tu juu juu.
Na ulipersevereaje? Kwanza financially hizo stories zote ulipersevereaje?
Juu alikuwa ananitip 20,000 per week we.
Ulikuwa una tip wife 20,000 per week.
Nilikuwa na job poa.
Alafu mkafika mahali hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna hata.
Wow.
I can't wait to hear this story, bro. Because I know I understand you as a man. I know.
This is NTV.
Naam, hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya Jumapili hii. Kibaridi kimezidi, lakini natumai umekuwa na siku njema popote unapotegea runinga ya NTV. Ni siku ya tatu na ya mwisho ya jarida la jimbo katika kaunti ya Tharaka Nithi. Na kama ilivyo ada, mwenzangu Daniel Mule yuko katika kaunti hiyo tayari kukupasha mengi ambayo tumekuandalia hii leo. Lakini kwanza tupate vipasho. Maambukizi ya homa ya korona nchini yashuka pakubwa, huko Kenya ikitangaza wagonjwa wapya 83 katika saa 24.
Ukiona kama kuna senator watu wako anapata pesa anakataa, sio ati anapenda wale wengine zaidi kushinda pande hii. Kuna nuksi.
Kinara wa ODM Raila Odinga wataka maseneta kutozingatia ubinafsi na kupitisha sheria ya ugavi wa pesa kwa kaunti.
Wakati mtoto anakuwa anashindwa anapeleka wapi, hauna pesa ya kuajiri mtu kwako nyumbani.
Kuna activities tunafanya na hawa watoto kama vile rope skipping.
Wakazi wa Tharaka Nithi wajivunia soko la kipekee na la kisasa linalowezesha kina mama kunyonyesha watoto wakiwa kazini.
Na kaunti ya Tharaka Nithi yajivunia mandhari murua na fahari ya kuwa mlango wa kuingia mbuga ya Mlima Kenya.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Nuru AbdulAziz.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni David Agondoa. Tukianza taarifa zetu, kiongozi wa ODM Raila Odinga amelitaka bunge la Seneti kuweka maslahi ya Wakenya mbele na kupitisha mswada wa ugavi wa rasilimali kwa kaunti katika kikao cha wiki ijayo. Raila amesikitikia msimamo wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kuhusu suala hilo, akisema huenda ana njama fiche. Seneta Malala kwa upande wake amesimama kidete akisisitiza kuwa liwe liwalo, msimamo wake wa awali utasalia imara. Zakius Mwasame na maelezo zaidi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa nyumbani kwake gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kijijini Mabole, eneo bunge la Butere, kukutana na viongozi wa ODM katika kaunti ya Kakamega. Hapa Raila alizamia suala la ugavi wa rasilimali kwa serikali za kaunti, ambapo aliushutumu vikali msimamo wa baadhi ya maseneta akiwemo seneta wa Kakamega Cleophas Malala.
Mimi nimechukua msimamo dhabiti. Nimesema even if Kakamega is benefiting, ni lazima tusimame na mandugu wetu wa Vihiga, kwa sababu hatuwezi kubali Kakamega tunaendelea na Vihiga hapa hakuna hospitali.
Ukiona kama kuna senator watu wako wanapata pesa anakataa, sio ati anapenda wale wengine zaidi kushinda pande hii. Kuna nuksi, kuna swali, ujiulize, eh? Ujiulize, eh? Hii ni kitu gani? Kuna swali, si kuna swali ambayo nataka jibu, na hiyo jibu itatoka kwa wao, sio kwangu.
So mimi sitatishwa na kitu yoyote. Nimesema on Tuesday kura yangu ni ile ile. I will not vote for a formula that is going to take away money from disadvantaged counties like Vihiga, Nyamira, Mandera, Turkana, Tana River. I will stand for the country and not my personal county.
Hao wabunge wanatakikana vile vile wawe na nidhamu na wawe na heshima. Wewe umechaguliwa kama mbunge au seneta, unawakilisha watu. Kuwa namna hiyo, unabeba bendera kubwa ya kaunti ya Kakamega. Kuwa namna hiyo unajivunia. Wewe sheria imewekwa pale, wewe unasema tu wewe, oh, mimi sitaki kunyima watoto pande hii kulisha pande hii. Wewe umechaguliwa na watu wa Kakamega ni watu gani?
Raila kadhalika alitishia kuwaadhibu baadhi ya viongozi walioasi msimamo wa chama, akisema uchaguzi wa ODM mashinani utaandaliwa punde tu baada ya janga la korona kudhibitiwa.
Nataka tufanye ile ni kusafisha chama hapa, strengthening the party for the grassroots, pale ambayo kuna ulegevu tunaziba. Kama mwingine ambaye alikuwa ametoroka, hajani, unaangalia.
Sisi tutaenda uwanjani tupiganie mambo ya BBI na mambo mengine ambayo chama italenga, pia sisi tutalenga hayo.
Zakis Masame, NTV, Kakamega.
Wakati huo huo, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa ripoti ya mchakato wa kuwaunganisha Wakenya BBI itategemea pakubwa bunge kufanyia katiba mabadiliko na sio kupitia kura ya maamuzi pekee. Wakati huo huo, Odinga amemtaka gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuanza kuwania nafasi katika siasa za kitaifa, hatua inayoonekana kama mbinu ya kumfanya Oparanya kuwa kinara wake katika eneo la magharibi mwa nchi tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Mimi mambo ya kaunti na wachana nayo, wengine waendeshe mambo ya kaunti. Mimi nataka sasa kwenda wapi? Kule juu. Sasa kule juu mwenyewe utaangalia nafasi ambayo mimi nitaingilia hapo.
BBI sio tu constitutional amendment. BBI ni kuangalia mambo mengi zaidi. Ni sababu ile ripoti ambayo tutapata itakuwa sio ripoti tu ya kusema tunaenda kwa mambo ya referendum. Kutakuwa kuna matumizi mengine ambayo inasema sheria hii ni mbaya, ibadilishwe. Hii hakuna sheria, itengenezwe.
Haya yote itapelekwa kwa bunge ili bunge iweze kutengeneza hayo kwa muda ambayo watapewa.
Kwingineko, gavana wa Machakos Alfred Mutua ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka 2022, akiahidi mwanzo mpya na kubuni nafasi za ajira. Mutua anashikilia kuwa Wakenya wamechoka na mfumo ambao kwa miaka mingi sasa umeshindwa kutimiza mahitaji yao. Kiongozi huyo wa chama cha maendeleo Chapchap amesema kuwa Kenya inahitaji kiongozi kijana, mbunifu na aliyekomaa kama kiongozi.
This special event and view as a disconnect between where we will vie to be the next president of the Republic of Kenya. It is time for Kenya to usher in a new dispensation, a new era, a new period of better leadership and life. We need a new way of thinking, of doing things, and a new type of leaders. You know, at independence, our parents, our freedom fighters wept with joy as they watched our flag rise and that of the colonial powers come down. We were hopeful. We told ourselves that we will be rich, we will be developed, we will be happy. However, the tears of joy at independence have become tears of pain and agony. Our eyes no longer sparkle with hope, but are clouded with confusion and fear. The Kenyan computer has frozen. Computer ya Kenya imehang and needs a reset, a reboot.
Na siku chache baada ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko kumtaja kuwa karani tu naibu rais William Ruto, Ruto amewashauri maafisa wa serikali walioteuliwa kuzingatia majukumu yao kikamilifu na kutojiingiza katika siasa zisizowahusu. Ruto alisema haya akiwa katika kanisa la ACK St Paul Athi River, kaunti ya Machakos, ambapo alitoa mchango wa shilingi milioni 3.
Mimi nawauliza sisi wote tuliopata nafasi hiyo ya kuongoza katika viwango mbalimbali, tuwe wapole, tuache vishindo vya kiburi na makali ya matusi, tupunguze ndio tuweze kufikia yale malengo Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Jubilee tuliweka kwa minajili ya kutekeleza maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Wewe unaangalia yule mtu alikusaidia kutengeneza serikali kwa macho yako. Unaona ile watu mliappoint kwa serikali hiyo wakitukana your deputy president. Let me tell you, usipotubu, it's the biggest sin.
Namna kama ilivyo ada katika NTV Jioni na kupa taswira ya mambo yalivyo kuhusiana na maambukizi ya COVID-19 nchini. Mtazamaji, visa vya COVID-19 nchini vimefika 35,103 baada ya watu 83 kubainika kuambukizwa virusi hivyo katika muda wa saa 24. Waliopona sasa ni jumla ya watu 21,230 kunradhi, baada ya wagonjwa wengine 72 kupona. Hata hivyo, watu watatu wamefariki kutokana na homa ya korona katika muda wa saa 24 na sasa idadi jumla waliofariki ni 597. Kaunti ya Nairobi ingali inaongoza kwa maambukizi hayo ikiwa na wagonjwa wapya 27 ikifuatwa na Busia na Kisumu. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba mwenzangu Daniel Mule yuko tayari katika kaunti ya Tharaka Nithi atueleze tu ni yapi ambayo anaendelea katika NTV Jioni. Kwako Mule.
Na asante Chambilecho Shua Makori Nuru AbdulAziz, pasi yako naipokea kwa njia iliyo safi, na kwa mara nyingine ni fahari yangu kuungana nanyi kutoka hapa katika bustani hii ya Trades Gardens hapa Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi, na kama ulivyosema ndio siku yetu ya tatu na ya mwisho. Kazi hapa wametufunza salamu na makaribisho, wanasema kwamba mugeni antu ba Tharaka Nithi, na hayo ndio makaribisho yetu hapa kuwaleteni taarifa zetu, na kama nilivyosema siku yetu ya kukunja jamvi, wanasema mgeni siku ya kwanza mpe wali na samli, mahaba yakizidia mkaribishe mgeni, mgeni siku ya pili mpe ziwa na panza, na pia yakizidia mahaba mkaribishe mgeni, na kisha siku ya tatu wanasema nyumbani hamna kitu, kuna zibaba zitatu, pika ule na mgeni. Mgeni siku ya nne mpe jembe akalime. Basi sisi hatutaisubiri siku ya nne, manake Tutakuwa tukienda kuchanika kwenye mpini. Huku wananiita Munene, wameniambia hilo jina linamaanisha kiongozi. Lakini hayo yote potelea mbali, tuangazie mawili matatu tukiendelea na jarida letu la jimbo hapa. Na chama cha walimu wanawake nchini KEWOTA kimesema kuwa janga la korona limesababishia walimu wengi tatizo la msongo wa mawazo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kibaoni katika kaunti ya Kilifi kwenye hafla ya kuzindua tawi la chama hicho cha Kilifi, mkuu wa KEWOTA eneo la Pwani Kadzo Unda alisema kuwa wengi wa walimu katika eneo hilo wanakumbwa na changamoto za kifedha ikiwa ni baada ya kupoteza kazi katika shule za kibinafsi. Mbali na kwamba wengi wao hawajalipwa mishahara hadi sasa. Aidha, Unda alisema kuwa kuna baadhi ya walimu ambao wanapitia magumu kutokana na dhulma za kinyumbani.
Hatutaki kuacha nyuma mwalimu yeyote wa kike, hatutaki abaki nje. Ili tuweze kusaidiana. Najua wana challenges hata kikazi. Kikazi pengine mtu ana challenge huku kwa primary, secondary, pengine kuna vyama. Hawa wa ECD hata ndio tunataka waje kwa wingi wa join hii welfare, kwa sababu wao hawako kwa chama chochote. Wa secondary na primary wana vyama kama KUPPET, KNUT na vingine. Hawa ECD wako nje, hawa si walimu? Si ni walimu? Na kama ni walimu, sisi tutawaacha nje vipi?
Na mtazamaji, na huku tishio la virusi vya korona likiendelea kukodolea macho wa Kenya hasa katika maeneo ya mashambani, ni kuwa serikali za kaunti zinazidi kuimarisha mikakati ya kupambana na ugonjwa huo hatari. Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imeanzisha mradi wa kuzalisha oksijeni ili kuwawezesha walioambukizwa ugonjwa huo kupumua, mbali na kuwezesha hospitali za kaunti kutosheleza mahitaji kwa wagonjwa wengine. Kennedy Mureithi alizungumza na msimamizi wa kituo cha kuzalisha oksijeni katika kaunti hii.
Mnasema hii oxygen mnaitoa wapi?
Hiyo oxygen tunatoa from the atmospheric air. Kwa hii hewa tuna breathe iko 21% of oxygen. That 21% of oxygen ndio tuna tap. Hii tunaanzia hapa. Hii ni air compressor. Ile compressor kawaida unajua inachukua air from atmospheric, ina compress, inaingia kwa hii tank. Iko na cooling system na ya kutoa hewa, ya kutoa hiyo maji kwa compressed air. Inatolewa hapa automatically, inaingia hapa kwa compressed air tank. Sasa hapa ndio inakuja ina compressiwa from the compressor. From here hapa ndio sasa maneno iko. Hapa kuna compressed air. Ikikuja hapa inatumia pressure swing. Hapa kuna filters hapa. So hiyo atmospheric air inaingia na pande ya chini. Ikiingia na pande ya chini, hii filter ina absorb oxygen, inapitisha other gases. Inatolea pande hii, ina exhaust nje. Haya, the next time hiyo nitakuwa nafanya. So ikitolea nje, hii ikiendelea kutoa oxygen, ile oxygen itapiwa hapa inatoka inaenda kwa hiyo tank. Tumeelewana hapo?
So hii tank ni nini nayo?
Hiyo ni oxygen tank. That is,
Sasa ikisha kuwa imeshatengenezwa yote.
yeah, oxygen itengenezwa hapa, that is 85% and above. Lakini kwa sasa tunapata 95%. Kuna pipe imepita hapa inaenda kwa filling station the other side.
Na sasa hii oxygen ambayo unasema mmeshachukua hapa, umuhimu wake ni upi? Kwa nini tuseme kuwa Tharaka Nithi wanajivunia kuwa na oxygen?
Oxygen tunajivunia kitu moja, kununua oxygen it's very expensive. But produce hapa we are using on electricity. Silinda moja ya oxygen ya 8.5 cubic meters inakuwa around 4000. Lakini hapa kugenerate hapa hautumii kuliko 500.
Okay.
So tunajivunia kuwa na oxygen, sio kununua. It's saving our money. Alafu inasaidia patient. Wale patient waweze kuhema wanatumia oxygen
So kama wakati huu ambao Kenya iko na shida za corona inasaidia sana.
sana.
Kama hapa kwa hospitali kama sasa hivi hii oxygen ambayo nyinyi wenyewe mnajitengenezea mnaitumia wapi na wapi?
Tunatumia kwa isolation, tunatumia maternity, kuna NBU, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa wengine kwa ward wanahitaji oxygen na theater.
Oh.
Kila in simple, kila mahali tunatumia oxygen.
Mojawapo ya hatua muhimu ambazo kaunti hii imepiga katika sekta ya afya. Tukiangazia mengine ni kuwa kaunti hii vilevile imeongeza kiwango cha fedha ambacho kinakusanywa kupitia kwa malipo mbalimbali kwa kutumia mpango wa kufanya malipo na usajili katika sekta zote kwa mfumo dijitali. Kwa muda wa miaka 3 sasa tangu waanze kutumia mifumo dijitali kwa malipo.
Ambayo yanakusanywa vimeongezeka kwa zaidi ya 100% huku ufisadi ukipungua. Nilitembea katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii kutathmini utendakazi wa mpango huu katika hospitali na vituo vya uchukuzi wa magari ya umma. Kituo hiki cha magari ya uchukuzi wa umma mjini Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi kilikuwa miongoni mwa sehemu za kwanza kuwekewa mfumo wa dijitali wa kufanya malipo. Kinyume na ilivyokuwa awali, sasa madereva hawatumii muda mwingi kufanya malipo ya ada za maegesho wanapokuwa wamepata abiria wa kutosha kuanza safari zao.
Kama hatujaingia kwa roading, kuna penye tumetengewa tunaegeza huku kando na kuna parking pia, lakini kwa hiyo hatuhesabiwi. Unahesabiwa wakati wewe umeingia kuwekewa.
Tukikompea wakati wa mbeleni vile kamba ilikuwa inawekwa pale hii kifungio mahali tunaingilia, kulikuweko na jam kubwa sana wakati mtu anaandikiwa receipt. Lakini siku hizi unakuja haraka haraka, unatoa, unachomoa card, unaingia ndani.
Hatua hii imetajwa kuwa mojawapo ya zilizochangia kukabiliana na ufisadi na kurahisisha mchakato wa kupata huduma muhimu za kaunti.
Kwa kweli ni hakika imesaidia, kwa sababu sasa hii pesa haingii kwa mfuko ya mtu binafsi, inahesabika vizuri kuliko mbeleni.
Ai, saa hizi ni at least juu mbeleni tulikuwa tunakimbizana na gari huko nje ndio ikulipe, lakini saa hizi ni at least hatuchoki vile. Ndipo hapo nasema tunakuanga na over 25 30,000 hapo pande.
Hata wanaosimamia mpango wenyewe wanasema viwango vya ushuru unaokusanywa katika kaunti vimeongezeka maradufu tangu ulipoasisiwa miaka 3 iliyopita.
If you look at 2016-2017, for instance, we collected 79 million. Last financial year, that is 2019-2020, we were able to collect 272 million. Comparing last year and this year, we have increased by about 12%. And you find that this financial year, we expected we would have collected more than what you have done. But the aspect of Corona has adversely affected us a great deal,
Huduma hizo dijitali hazipatikani tu katika stani za magari ya uchukuzi, bali hadi hapa katika hospitali hii ya rufaa ya Chuka. Wagonjwa wanapofika wanatarajiwa tu kubonyeza huduma ambayo wanahitaji, kisha risiti itajitokeza ambayo ina namba ambayo wanatumia badala ya kuweka zile foleni ambazo walikuwa wanaweka awali. Kama yangu inasema ni nambari 12. Kwa nikipata hiyo nitaketi hapa tu na kusubiri hadi wakati nitakapofikiwa. Ni hali ambayo wahudumu wa afya katika hospitali hii wanasema imewarahisishia kazi na kusuluhisha migogoro ya mara kwa mara kati ya wagonjwa kuhusu zamu ya kumuona daktari.
With this method imetusaidia sana juu tunajua patient wote washaonekana na wameonekana kwa muda mwenye unaweza, the time that is kept for a patient to be in the hospital, the shortest time possible.
Hizo ni baadhi tu ya huduma 26 ambazo sasa zinatolewa kupitia mifumo ya dijitali Tharaka Nithi.
and including procurement and drug management. So you find that the procurement process is through, it's online, it's through a system. Then dispensing of those drugs is also through automation.
Na mtazamaji, ndivyo hivyo, baadhi ya manufaa ya mitambo ya kidijitali walisema kwamba ina changamoto zake, lakini wamepata manufaa pakubwa. Tunaendelea na jarida letu la jimbo kutoka hapa kaunti ya Tharaka Nithi. Tunaenda mapumzikoni, lakini usiondoke, manake jarida letu la jimbo linaendelea.
Death is inevitable, but that does not mean it's the end for your family. Protect them financially by getting the DTB Last Expense Cover. No need to break the bank when paying for the last expense cover. Enjoy premiums as low as 600 shillings per year. We know death can occur at any time, and that is why we will process all the claims within 48 hours. With the DTB Last Expense, you can cover up to 5 nuclear family members, including parents and parents-in-law.
So vile nasema, wacha nikubatie statistics. Niko na ngamia 1500, tunakuwa drapo ngamia na kuwa 6000, 2000 natengeneza leather, natengeneza viatu, wallet, kibeti, nauza hapa, nabatia wewe 50%. Wacha niweke credit nikupigie.
Namna gani wewe? Hii mambo ya kuishiwa na credit kila saa. Come on. Nunua hiyo simu ya Vodafone. Calling fiber to fiber is 0 shillings per minute and it is not expensive. Only 2,999 Kenya shillings.
Alo hali wali wa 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 wa.
Hata afadhali hiyo credit ikae ninunue simu basi.
Faidika leo na Vodafone for only 2,999 Kenya shillings. It will always be free to call fiber to fiber.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Katika miezi michache iliyopita, nchi yetu imesimama pamoja kuweka nambari za COVID chini. Kila siku nambari mpya hutueleza hadithi ile ile kwamba sisi hatukubali mambo tusoweza kufanya ije kati ya mambo tunaoweza. Tuendelee kusonga mbele.
Babe, nakwambia hii time ya COVID watu wanaumia.
Kumefanyika nini? Watu wako na stress, watu wame lose job, watoto wako nyumbani wajaenda shule, watu wako na kama inatafuta Junior na Ladasha ni wapatiane for 6 months.
Mko aje? Karibuni, come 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 come.
But kama kuna watu wako na story, I think ni wewe hata in a nutshell tu ni kuipick tu juu juu.
Na ulipersevereaje? Kwanza financially hizo stori zote ulipersevereaje?
Juu alikuwa ananitip 20,000 per week we.
Eh, ulikuwa una tip wife 20,000 per week.
Ha.
Nilikuwa na job poa.
Alafu mkafika mahali hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna hata.
Wow. I can't wait to hear this story, bro. Because I know I understand you as a man. I know.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na jarida letu la jimbo kutoka kaunti ya Tharaka Nithi tukiwa hapa Trades Gardens ambapo tunaendelea kukupasha na lazima tuangazie masuala ya utalii ambapo kaunti ya Tharaka Nithi inajivunia vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana katika kaunti hii kama vile maporomoko ya maji ya Kiboka na vile vile maeneo ya Mlima Kenya. Vivutio hivyo vya utalii ni mojawapo ya njia za kuipa mapato kaunti, huku serikali ya kaunti ikisema kuwa ina mipango ya kuimarisha sehemu tofauti za utalii ili kutoa nafasi za ajira na vile vile ushindani kwa kaunti zinazofahamika kwa utalii. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Ni mandhari matulivu na ya kuvutia ya maporomoko ya maji ya Keboka na Ikwa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ni sehemu muhimu ya historia ya wakazi wa kaunti hii, ikizingatiwa kuwa ni sehemu iliyo kame, ila wameutegemea mto huu wa Katheta kwa miaka na mikaka kupata maji na vilevile kuvua samaki.
Kulingana na ile samaki watakujia katika hiyo area umeweka hiyo kiti yako, na kama ni net italingana na ile size ya net unatumia.
Japo maporomoko haya ya maji ni sehemu muhimu ya kuvutia watalii katika kaunti ya Tharaka Nithi, manufaa yake hayajafikiwa kikamilifu, taswira ambayo serikali ya kaunti inalenga kubadilisha.
In the past, it actually used to be considered as a holy place. So basically what the county government is doing right now, we are partnering with the National Ministry of Culture to see how best to utilize that resource.
Kando na maporomoko ya maji, kaunti ya Tharaka Nithi inajivunia kuwa mojawapo ya kaunti zinazomiliki sehemu ya Mlima Kenya. Kiingilio cha Chogoria kimesifika na watalii kwa kuwa na mandhari matulivu zaidi. Barabara ya hapa pia inasifika kwa mazingira ya kipekee ya kuendeshea magari. Ziwa Ellis linapatikana takriban mita 3500 juu ya usawa wa bahari, na kwa sababu hiyo watalii wengi huchagua eneo hili kupiga kambi na vilevile kujivinjari. Kando na hayo, vilevile ukikwea Mlima Kenya kilomita 9 kutoka hapa, unaweza kujionea Ziwa Michelson.
This is my first time on this route. Initially, my summits to Mount Kenya were through Sirimon Gate, which is on the Nanyuki side.
But I must admit, I think the Chogoria route takes it all. I mean, the scenes and the beauty.
Mti wa Mtunguruni vilevile ni sehemu muhimu ya historia ya kaunti ya Tharaka Nithi, kwani wenyeji wanasema ndiyo mti mrefu zaidi humu nchini, japo haijathibitishwa na idara ya usimamizi wa misitu humu nchini. Tulipata kuwa mti huo una urefu wa mita 56.
Maoni mingi sana, how else can we do to sustain ourselves and to get our income? Mara mingi sana tumefikiria hata kukata tujenge hata hizi mahostels, lakini tumekaa hivi tukasema acha tufikirie, tukuwe na second thought.
We are going to initiate talks with the owner of that area to allow us to be able to take it up so that we use it as a source of attracting tourists into generally Kenya and our county.
Vivutio vya utalii Tharaka Nithi vinaboresha ushindani wa kaunti hii miongoni mwa kaunti zinazosifika katika sekta ya utalii. Melita Oletenges, NTV.
Na mbali na hayo ya utalii hapa Tharaka Nithi, tunaelekeza darubini yetu kwingine ambapo zaidi ya familia 300 zinahangaikia maisha ya kila siku katika sehemu ya kiwanja ndege wadi ya Ilchamus, ikiwa ni baada ya kulazimika kuhama makwao kutokana na kufurika kwa maji ya ziwa Baringo. Familia hizo sasa zinategemea wasamaria wema kwa maisha ya kila siku. Aidha, mvua imezidi kunyesha na hilo ni thibitisho tosha kwamba huenda hali ikawa mbovu zaidi kwa siku za usoni. Charity Mwangi na taarifa kamili.
Siku njema zimewapita. Yaliyokuwa makao yao sasa ni magofu. Mahema wanamokaa hayakidhi mahitaji ya usalama na kuwakinga watoto baridi, hali inayozidisha hatari hapa.
Watu wako na shida ya blanketi, ile vitu ya nyumba yote wako na shida ya hizo vitu. Hapa kuna ugonjwa ya watoto sababu ya hiyo baridi. Inaweza kuwa unaweza kwenda hospitali unaambiwa labda ni corona, lakini labda ni baridi.
Tumeumia watoto sisi kila siku kama mimi sasa mimi nilikuwa nategemeanga makaa kuchoma, lakini sasa maji amechukua hiyo mamiti ilikuwa tunakulia makaa. Sasa tumeumia, tuko na njaa, tuko na mahali, hatuna mahali ya kuishi.
Kuna hema moja jana nyoka ilivamia. Sasa bahati mzuri haikuleta madhara.
Kinaya ni kwamba walilazimishwa kuhama na maji ya ziwa Baringo, lakini sasa wanachotamani zaidi ni maji ya matumizi. Kila wanapotazama panaonekana maji maji, lakini hayanyweki.
Hatuna nini maji, hatuna mto, choo hatuna kwa hapa. Tunaingia tu hii malakalaka tena kwa na hiyo maji inakuja inachukua tena na tuna nini na tunachota hiyo maji tena kunini kutumia, sababu maji hakuna pande hii.
Kwa miaka mingi familia hizi ziliishi na bugdha chache, lakini sasa wamegeuzwa jamaa ya ombaomba. Ni hali itakayodumu kwa muda mrefu zaidi iwapo mvua inayonyesha ni kigezo.
Hakuna mahali ya kuishi. Nyumba kama hii sasa watu wanaishi watu wanne, na ni watu, hiyo ni familia nne na wanaishi mahali moja.
Leo wanafarijiwa na mamlaka ya maendeleo ya ukanda wa bonde la Kerio KVDA iliyowaletea mgao wa vyakula kuwastiri angaa kwa sasa. Charity Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, tunatumai hali ya wakazi hao itashughulikiwa ili wapate afueni. Na kwa taarifa hiyo kutoka Baringo, mtazamaji, tunaenda mapumzikoni tena, lakini mengi tulio na kusubiri hapa katika jarida letu la jimbo. Kwa hivyo tunarejea muda si muda.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta. Selekta, Selekta. Mkate ni Selecta. And now, Selecta comes with free Zesta Jam for a limited period of time.
New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
Looking really good.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
Happy anniversary.
Mbona hii mabati ya kina dad na mam bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa.
Wa, imagine hata nilikuwa sija notice.
Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli?
Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas.
Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kuthibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty.
Sitaki tena kubahatisha.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa NTV Jioni. Tunaendelea na jarida letu la jimbo kutoka hapa Tharaka Nithi, na tukisonga mbele ni kuwa mipango ya serikali ya kuunganisha usimamizi wa mamlaka ya bandari, kampuni ya mabomba ya mafuta ya Kenya Pipeline na shirika la reli nchini Kenya Railways inakosolewa na wanaharakati katika kaunti ya Mombasa. Wanadai mpango huo utasababisha bandari ya Mombasa kudhibitiwa na serikali ya China kwa sababu ya deni ambalo China inadai Kenya kutokana na ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Wanaharakati walikutana leo katika hafla ambapo walipinga vikali kile wanadai ni njama ya kuisalimisha bandari ya Kenya kwa kampuni inayomilikiwa na Uchina. Wanadai mpango huo wa kuunganisha usimamizi wa KPA, KRC na KPC utapelekea kampuni ya African Star Railways Corporation ambayo inamilikiwa na kampuni ya China Road and Bridges Corporation kudhibiti bandari ya Mombasa.
Haiwezi kuambiwa kwamba kwenye vyombo vya habari kwamba China wameshaichukua port. Port imeenda na sasa jina pia la Kenya Port Authority limeshakufa sasa.
If we clearly define the benefits of the merger kwa mwananchi wa kawaida, we have no problem. But mambo haya yanafanyika kisiri, ndio maana tunasema ndoa hiyo si halali, hatuitaki.
Wanadai shirika la Kenya Reli limeshindwa kulipa deni la Uchina kutokana na ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Koti zenyewe zimesema kwamba that SGR procurement was illegal. Leo hii, unfortunately, serikali is finding means and ways of servicing an illegally procured deal.
All powers and authority over KPA will therefore be silently transferred to ICDC, and KPA Management Board will not have any powers to make any decisions on investments which will now rest on the ICDC board in Nairobi.
Haiwezekani rasilimali za wananchi ziwe zinachukuliwa bila wananchi wenyewe kuhusishwa.
Wanasema hafla ya kutia saini makubaliano ya kufanikisha mapendekezo hayo itaandaliwa kesho. Aidha, wanasisitiza ni kinyume cha sheria kuunganisha idara tatu za serikali kuwa moja bila kuhusisha bunge la kitaifa pamoja na seneti. Wanatishia kuandamana iwapo serikali itaendelea na mpango huo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Na baadhi ya wakulima katika kaunti ya Garissa ambao wanajihusisha na kilimo cha mboga na matunda kando ya mto Tana wamemkashifu mwanakandarasi mmoja kwa kuziba barabara ya kuelekea katika mashamba yao. Na mtu mmoja ameepuka kifo huku akipata majeraha mabaya ikiwa ni baada ya bodaboda kugongana na gari mjini Embu. Kwa taarifa hizi na nyingine kwa kina, huu hapa mkusanyiko wa taarifa za matukio majimboni.
Hapa ni mjini Embu ambapo ajali imetokea kati ya pikipiki na gari dogo. Mwendeshaji pikipiki ambaye alipata majeraha mabaya anadaiwa kuendesha pikipiki kwa kasi, hivyo kusababisha ajali hii. Mwendeshaji pikipiki alipelekwa hospitalini kwa matibabu. Ajali nyingi za pikipiki zimeshuhudiwa eneo hili huku watu wawili wakipoteza maisha katika wiki mbili zilizopita.
Baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Garissa wanaojihusisha na kilimo cha mboga na matunda kando kando mwa mto Tana wamemkashifu mwanakandarasi kwa kuziba barabara inayoelekea katika mashamba yao. Mwanakandarasi huyo ambaye alipewa kandarasi ya kujenga mfumo wa maji taka mjini Garissa sasa anashutumiwa kwa kuchimba bwawa katika barabara hiyo na kuathiri mashamba 8 yanayomilikiwa na makundi tofauti ya watu. Wakulima hao wanadai kuwa wameshindwa kufika mashambani mwao kuvuna mazao, hivyo kupelekea mazao yao kuharibika mashambani. Kwingineko, mzozo wa ardhi umeibua mtafaruku kati ya waumini na waweka amana wa kanisa la Church of God East Africa mtaani Mariakani hapa Nairobi. Mapema leo waumini walipiga kambi kwenye lango kuu la kanisa kwa ibada ya Jumapili baada ya lango kuu kufungwa. Inasemekana baadhi ya waumini wanapinga pendekezo la waweka amana kutumia ardhi ya ekari 2 kwa uwekezaji. Waumini waliwasilisha kesi kortini dhidi ya waweka amana mnamo mwaka 2018. Mzozo huo ulipelekea wanachama 20 kutimuliwa kanisani. Polisi waliitwa kushika doria eneo hilo ili kuzuia fujo za aina yoyote, ila waumini walisema nia yao ilikuwa kuwasilisha hoja zao kwa amani. Na eneo la Nyambene, kaunti ya Meru sasa litakuwa na taasisi ya mafunzo ya utabibu KMTC, hatua ambayo imechukuliwa na serikali kuu. Taasisi hiyo mpya inajengwa eneo la Maua, eneo bunge la Igembe Kusini. Taasisi hiyo inatarajiwa kuwafaidi wakazi wa eneo hilo, haswa wanafunzi wanaotaka kufanya utabibu. Jamii za eneo hilo zimeshauriwa ziunge mkono mradi huo, kwani pia utatoa ajira kwa wakazi kuanzia ujenzi wake hadi uuzaji mahitaji kwa taasisi yenyewe. Pia viongozi wa eneo hilo wamekashifu tatizo la unyakuzi wa ardhi ya umma ambao wanasema unaathiri maendeleo katika eneo hilo.
Na mtazamaji, tukiendelea kupiga darubini majimboni na urejesheni hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo kwa akina mama wenye watoto wachanga na ambao wameajiriwa au wanaohusika katika biashara, kuwepo kwa vyumba vya kuwanyonyeshea watoto wao au hata sehemu ya kuwatunzia wanapokuwa wakiendelea na shughuli zao huwa changamoto kubwa. Lakini hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi imekuwa mstari wa mbele katika kujenga vyumba hivi ndani ya soko ili kuwapa kina mama nafasi na uhuru wa kuja na watoto wao kazini. Mwanahabari wetu Edmond Nyabola alizuru soko moja hapa Tharaka Nithi na kutuandalia taarifa hii.
Katika soko kuu la Chuka, wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao. Makini yetu inavutwa na chumba hiki ndani ya soko hili. Chumba hiki kimetengewa watoto wa baadhi ya kina mama wanaofanya kazi hapa ili wasiwe na wasiwasi kuhusu hali ya watoto wao wakati wanaendelea na biashara zao. Wanatusimulia namna hali ilivyokuwa ngumu awali kabla ya chumba hiki kujengwa.
Mama mmoja wetu alienda livu ya mtoto kukunja miezi 3 kuisha, kukunja akakuta hata ile kipanda yake ilienda na mwingine, akaambiwa hiyo kipanda sio yake.
Nilikuwa natengeneza makunia yangu hivi, ninaisika vizuri, ninailalisha kwa kipanda, naitengeneza vizuri kama kitanda. Ninakuja na mtoto yangu, ninamwekelea hapo. Nikimwekelea, unajua sasa ni vile sitaki atembee. Nachukua leso yangu, nafunika mtoto yangu. Anakaa hapo, anakaa hapo.
Mtu akitoka kwake nyumbani anakuja na mtoto yake anapeleka mahali anajua ni safe. Juu mtoto wake ametuanjilia watu wawili wa kukaa na watoto wetu, na tunafurahia sana juu ya hii mambo.
Serikali ya kaunti iliajiri walimu wawili ambao hutunza watoto hawa na kuwapa mafunzo ya kiwango cha elimu cha chekechea, mbali na michezo ya aina mbalimbali kupitisha muda wazazi wanapokuwa kazini.
Kuna activities tunafanya na hawa watoto kama vile rope skipping, kuna kites, kuna balls, tunacheza na wao. Na wakati mama mtoto anataka kama kunyonya hivi, kuna ile room tumejengewa, mama anakuja ananyonyesha mtoto wake alafu anarudi.
Ripoti ya Wizara ya Afya iliyotolewa mwaka 2018 iliagiza idara za umma na za kibinafsi kujenga vyumba vya kina mama kuacha watoto wao wachanga na kuwanyonyeshea katika sehemu zao za kazi. Kwa mfano, sharti viwe na jokofu la kuhifadhia vyakula vya watoto na sehemu za kuwaoshea miongoni mwa mengine. Kina mama hawa sasa wanawasihi viongozi nchini kote kufuata mkondo huu.
Hata Soko hizo zingine hawajengea akina mama kama sisi, wasiwe wanateseka kama venye tulikuwa tunateseka.
Edmond Nyabola, NTV.
Naam, ndivyo hali ilivyo hapa Tharaka Nithi. Sijui iko vipi katika soko lililo karibu nawe, iwapo hali ni kama hiyo au ni tofauti. Kumbuka tunaendelea na jarida letu la jimbo, ikiwa ndio siku yetu ya tatu na ya mwisho hapa Tharaka Nithi. Tunaenda mapumzikoni tena, tukirejea kuna mengi ambayo tutakuwa tukiangazia. Mwenzangu Nuru AbdulAziz atakuwa akiangazia baadhi, nami nitakuwa nikihitimisha kwa mengine. Kwa hivyo endelea kutazama.
Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Indigestion and heartburn? Eno gets to work in 6 seconds and works on the 6 symptoms of heartburn so you can keep living life non-stop. Eno, fight heartburn and indigestion fast.
Ah, Helen Paul.
Hello, madam. Would you like to join us on this mission?
Yes, but how?
Just one question for you. How do you keep your toilet clean?
I use regular detergent and bleach for washing and removing yellow stains. I've been using it for years.
Oh, madam, the regular detergents and bleach are used for washing clothes. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach.
Wow, now I'm convinced, Helen Paul.
Really?
Yeah.
Now that she's part of the mission, the next house is yours.
We all are looking for products to protect ourselves from viruses, but not all products protect us. Did you know that using Dettol soap and water protects against viruses? Many viruses are surrounded by an envelope with receptors that enable them to enter a human cell and cause infection. Dettol soap destroys the outer layer of the virus and effectively removes it. Protect your family from the spread of viruses with Dettol. Dettol cleans and is now tested and proven to be effective against COVID-19 virus. This has been Medifax for Dettol.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Lifebuoy is the world's first to report its sanitizers over 99.9% effective against the COVID-19 coronavirus. Keep using Lifebuoy or any sanitizer with at least 60% alcohol. Stay safe.
May the chef who prepared 2020 please take it back to the kitchen. Throw 3 whole potatoes in it to suck the saltiness, 'cause dang, I don't care if we're halfway through it. This doesn't count. Tuseme basi tuko half time. Let's hashtag cancel 2020.
When they flip and roll and start to crawl away, tape diapers can be hard to put on. Then it's time for all-round fit Pampers pants. Easy to pull on even when they're moving around for a great fit and up to 12 hours of dryness. And easy to remove. Just tear the sides, lift away, roll up the pants, and you're all done. Now available in size 6. Pampers, love, sleep and play.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Tunaelekea viwanjani. Mchezaji taekwondo Dickson Wamwiri Wanjiku aliyewakilisha Kenya katika Olimpiki jijini Beijing mwaka 2008 amefariki. Inasemekana mchezaji huyo wa umri wa miaka 35 alizirai akiwa nyumbani kwake Dagoretti. Wamwiri alifuzu kushiriki shindano la wanaume wa umri usiozidi kilo 58 jijini Beijing baada ya kutoa taji hilo kwenye mchujo wa kufuzu barani Afrika nchini Libya. Sifa zake hasa zilijitokeza kwenye mashindano ya Afrika nchini Nigeria mwaka 2003 alipopata nishani ya shaba katika daraja la wachezaji wasiozidi uzani wa kilo 54 kabla ya kupata shaba nyingine mwaka 2011 katika michezo yote ya Afrika jijini Maputo. Wamwiri na Mildred Akinyi Alango ndio waliokuwa wawakilishi wa kwanza wa Kenya katika taekwondo kwenye Olimpiki.
Ureno ilianza kampeni ya kutetea taji la Ligi ya Mataifa ya Uropa kwa kuwatandika nambari 2 mwaka 2018 Croatia mabao 4-1 licha ya kumkosa nahodha Cristiano Ronaldo anayeuguza jeraha. Mlinda ngome wa Manchester City Joao Cancelo, kiungo wa kati wa Wolves Diogo Jota na mshambulizi wa Atletico Madrid Joao. Na mtazamaji, ni hayo tu kwenye taarifa za spoti na kwenye gazeti lako la Taifa Leo hapo kesho mtazamaji. Wakati magavana wanaoshtakiwa kwa ufisadi wanapojipata kwenye baridi kwa kuzuiwa kutekeleza majukumu yao baada ya kupigwa marufuku kukanyaga ofisi zao na mahakama au hata kuondolewa mamlakani. Kwa gavana Mike Sonko wa Nairobi mambo ni tofauti. Hiki ni kionjo tu cha taarifa kemkem ambazo tumekuandalia kwenye gazeti ulipendalo la Taifa Leo. Jipatie nakala yako hapo kesho mtazamaji, usikose, na nakurejesha moja kwa moja kwa Daniel Mule kule Tharaka Nithi.
Naam, Nuru Abdulaziz, awali ulitangulia kusema kwamba kuna kibaridi sana kule Nairobi. Hapa pia kibaridi kikali sana, nikitumia ngozi yangu kama kipima joto ni takriban nyuzi joto 8 hivi. Kuna kibaridi kikali sana, lakini tunashukuru tumefanikiwa kufanikisha jarida letu la jimbo, ikiwa ndio siku yetu ya tatu na ya mwisho. Chambilecho Joshua Makori ni kuibie siri. Wanasema siku ya kwanza mgeni, siku ya kwanza mpe wali na panza kifuani, mtilie, mkaribishe mgeni. Mgeni siku ya pili mpe ziwa na samli, mahaba akizidia mzidie mgeni. Mgeni siku ya tatu nyumbani hamna kitu, kuna zibaba zitatu, yani wali umebakia mchache tu pale, mle na mgeni. Kisha siku ya nne mgeni mpe jembe akalime, akirejea mwagane, mgeni si mgeni tena. Kwa hivyo sisi hii yetu ya tatu, zibaba zitatu tumeandaliwa tukala, hatutaisubiria hiyo ya kesho ya nne ambayo itakuwa ni ya kuchanika kwenye mpini. Lakini kumbuka mwendo wa saa 3 mwenzangu Edmond Nyabola pamoja na Zainab Ismail watakuwa wakijajaa tena kukuleteeni mengi zaidi kutoka upande huu wa kaunti hii ya Tharaka Nithi, ambapo tumejifunza mengi kuhusiana na tamaduni, mihimili na mitindo mingine mingi tu ya kijamii ambapo tumepata kujifunza kutoka katika kaunti hii, ambayo tumeelezwa kwamba kuna tamaduni nyingi ambazo zinaweza kusaidia taifa hili. Maanake wanasema mwacha mila ni mtumwa, na nasema shukran sana. Kumbuka katika lugha ishara hii leo tumekuwa naye nani, tutakuwa tukijua tumekuwa naye nani, lakini kwangu na fungasha fungasha tu nasema shukran kwa wakazi wa hapa, nasema mutigwe wega, tuonane ringi.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
From far with you. I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
From Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Guys, unajua ukikula supa moja utakuwa na superpowers.
Let me try.
Jiamini.
Wow.
Indomie, now available in chicken, beef and Supermojo. Jiamini.
Did you know there's a laundry bar soap that can help save you time, water, and money? Try Whitewash Extra, the 3-in-1 soap, detergent, and softener. Its unique formula provides a quick and effective wash, softens fabrics, and is gentle on your hands too. So you save by not having to use multiple products. And you only rinse once. For a laundry soap that can help save you time, water, and money, try Whitewash Extra. Brand Power, helping you buy better.
Death is inevitable, but that does not mean it's the end for your family. Protect them financially by getting the DTB Last Expense Cover. No need to break the bank when paying for the last expense cover. Enjoy premiums as low as 600 shillings per year. We know death can occur at any time, and that is why we will process all the claims within 48 hours. With the DTB Last Expense, you can cover up to 5 nuclear family members, including parents and parents-in-law.
Everybody sit down, sit down, please. It's story time, it's story time.
Long time ago, no animals had legs. They all used to crawl. And only human beings had legs because Maguru had given them.
Down, listen carefully.
They all queued and waited just to be given legs.
Now I can sit down and hear a story.
The state of the capital markets in Kenya. How do we bring an end to the drought on the listing of new companies?
When we discuss the issue of a concentration in a few securities, it means we need to increase the range of good assets that are listed.
And the bloodlines drawn by the COVID-19 pandemic.
Whereas the question of is it cautionary or profit is very genuine. For us, it's like, yes, you already are aware our operations have been affected, but this is what we are doing.
In the next edition of Business Redefined, we speak to the Acting Chief Executive Officer of the Capital Markets Authority, Wycliffe Shamia, to take a deep dive into the state of the capital markets.
We are Nation, Africa's independent media brand. We are committed to empowering all Africans, from the young to the old, from the curious to the educated, and from the heart of the cities to the rural areas. We are Nation. Join us, because if you want to get far, you do it together. Nation, empower Africa.
On Monday, Gladys Gachanja has an honest conversation on being our brother's keepers. The pandemic has seen some people literally adopt families and individuals to help them through the difficult times. Now join us from 7 a.m. as we appreciate these heroes amongst us and understand what makes them tick.
The COVID-19 pandemic has had a devastating effect on businesses all around the world, but none more so than the sharing economy, which is a crucial component of the tourism sector.
Welcome to the First Vegan. We're a full-on vegan store. We do mostly takeaways.
First, I didn't know what veganism was all about. So I was just thinking probably when you turn vegan, you're going to have basically just like a regular salad every day. So when I got to the Fussy Vegan, my mind was really blown away.